Yo, Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na niko na wanafunzi ambao leo wana graduate kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Brothers, mambo vipi? Kama kawaida, fresh kabisa. Mnajisikiaje leo kwamba ndio siku yenu ambayo mlisubiri kwa hamu sana? Amani sana, sio? Brother, unaenda kama nani?
Naenda kama Yusuf.
Okay, bro, unaenda kama nani?
Naenda kama Trojan.
Brother?
Kota hapa.
Hey, tunafahamu kwamba safari haikuwa nyepesi, ilikuwa ina milima na mabonde. Tumemaliza. Ile kupiga simu nyumbani kwamba nina changamoto fulani fulani hakuna sasa, sio? Tunaingia kuna kujitegemea. Na mnaonaje taswira ya kitaa kama wasomi ambao tayari mmekwisha kumaliza na wazazi wanategemea kwamba mwanze kufanya chochote kitu?
Kitaa kwanza kabisa nitazungumza kwa namna mbili, nitakizungumzia kwa namna mbili. Namna ya kwanza nitazungumzia kitaa kama mahali pa changamoto. Mahali pa changamoto kivipi? Yaani kwamba nitatumia elimu yangu sawa kwenda kutatua changamoto mtaani kivyovyote vile. Lakini kitu cha pili ambacho nitapenda kuzungumzia ni kama sehemu ya fursa. Fursa kivipi? Nitatumia elimu yangu ambayo nimeipata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenda kuona fursa mbalimbali sehemu tofauti tofauti na kuweza kufanyia kazi kama hivyo.
Okay. Na brother, kwa upande wako taswira yako unaionaje kwa swala zima la mtaani unaposikia kwambia unarudi kitaa mwanangu?
Kwa upande wangu mimi kitaa kuna mambo mengi bro, lakini kikubwa kipindi chote ambacho tupo kwenye masomo tumejifunza vitu vingi. Unajua kukutana na watu tofauti tofauti, tunajifunza fursa nyingi. Wanasema panapokutana na watu tofauti tofauti unajifunza vitu vingi na fursa zinakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna mengi ambayo nimejifunza na interaction hiyo pia imesababishia kupata mambo tofauti tofauti ambayo kidogo yatanisaidia kupush kitaa, japokuwa na jitihada zinahitaji Hivyo.
Inahitajika. Naam, safi sana brother. Kwa upande wako wewe wakwambia kitaa unapata picha gani kwa haraka haraka?
Bana, mimi kwa upande wangu kitaa ni sehemu ya fursa na mapambano tu kiujumla. Yeah. Kwa hiyo kitaa kinahitaji mtu kupambana, kujitoa, yeah, kupambania maisha. Pia kutumia elimu uliyopata kupata manufaa hapo baadaye. Yeah, ni hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni mapambano kitaani. Yeah.
Na wakati unaendelea kusoma kuna wakati ulikuwa unapiga simu nyumbani kwa mama au baba au mjomba au shangazi na changamoto ya kitu fulani. Sasa umemaliza na unaonaje, je, kutakuwa na ule msaada wa asilimia 100 ambao ulikuwa unaupata kutoka kwa watu ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wanakusaidia kwa kwamba ili gurudumu la masomo linaendelea vizuri?
Dai bana, msaada si sana. Si sana. Hapa ndipo nafikia wakati wa mtu kujitegemea mwenyewe. Yeah. Na wewe kuongeza wategemezi. Sababu itafikia hatua wewe babako atakwambia bwana, mpaka leo umemaliza chuo, unaishije, utafanyaje? Kwa hiyo wewe ndio utakuwa una wategemezi brother. Yeah.
Na kama vijana na kama wasomi, mmejipangaje na swala zima la uchumi? Tukiangalia maisha mtaani yamepanda bei, vitu vinaongezeka bei siku baada ya siku. Mmejipangaje nyinyi kama wasomi kuhakikisha kwamba mnaporudi kwenye mazingira ya nyumbani muweze kuendana na mazingira nini anataka, sio kile ambacho mmekisoma kwenye makaratasi?
Sahihi. Mimi nadhani kikubwa tunarudi kule kule kwenye fursa. Fursa kitaani zipo. Naona fursa ni nyingi sana kitaa. Kwa hiyo nadhani inatupaswa kutumia elimu yetu kwenda kuzitafuta fursa mbalimbali sehemu tofauti tofauti na kuweza kufanikisha ili swala la kiuchumi. Yeah.
Na brother, wewe kwa upande wako kuna changamoto ambazo umekutana nazo katika safari hii ya kusoma mpaka leo unafika unasema I say kama isingekuwa ni Mungu, pengine labda ningeacha kabisa masomo.
Yeah. Changamoto zipo nyingi bro kutana nazo, lakini kikubwa tunashukuru support kutoka kwa wazazi, yes, brothers ambao wamesupport. Lakini kikubwa tunaangalia sasa focus. Kweli tulikuwa tunapata support tumemaliza. Sasa na sisi tutafanya vipi au tutapambana vipi kuweza kwa skoti kuto kuwaangusha waliotusaidia. Ya, kwa hiyo tupo mtaani tunaendelea kupambana kujichanganya tuhakikishe kila kitu inakuwa katika yeah, that's all.
Na katika safari yako hii nani alikushika mkono mrasa?
Yeah.
Huyu mtu huyu kama Mungu asingemleta ningekuwa nimedrop.
Yeah, da, yani mimi kwa kiasi kikubwa da, my brother, ni brothers zangu mimi ndo watu ambao wamenishika mkono wote kwa ujumla, brothers zangu, sababu mimi nipo na brothers bega kwa bega na almost ndo watu ambao wamenipa support kubwa mpaka leo nafikia hapa, kuanzia chini nilipotoka. Kwa hiyo brothers zangu ndo watu wakubwa ambao wamenipa support bro.
Brother, naye kwa upande wako ni nani ambaye amehakikisha kwamba ili gurudumu linaendelea kuwaka moto?
Bwana, mimi kwa upande wangu nadhani ni familia kiujumla.
Okay.
Familia kiujumla imepambana sana, imenipambania sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwamba inapaswa sasa mimi nipambane kwa hali na mali ili waone matunda kwa namna fulani.
Brother, kwa upande wako wewe, nataka nikubadilishie kidogo tu. Kwa upande wako, nani ambaye amechangia pia kufikisha hapa mpaka leo umefika kwenye kugraduate kwenye masomo yako?
Dai bana, mimi kwa upande wangu sana baba yangu. Yeah, of course. Pia simsahau mama yangu pia. Yes, of course. Hao ndio mihimili mikubwa kwangu mimi. Yeah.
Kuna swala zima la mahusiano, sio? Linapelekea vijana wakapambana na kujipata. Je, kwenye mahusiano hajachangia kweli nyie mablaza kuhakikisha kwamba mnafika leo hata kama uliwahi kuachwa, eh?
Kwa upande wangu naweza nikajizungumzia mimi kama mimi. Bwana, katika maisha yangu ya elimu ya chuo kikuu, mahusiano yameboost sana, yamechangia kwa kiasi kikubwa mi kufikia hapa. Na tunavyoongea hivi, mimi juzi tu nimetoka kufunga ndoa na mpenzi wangu wa chuo kikuu. Naona, kwa hiyo safi, mahusiano yamechangia kwa kiasi kikubwa safari yangu ya elimu.
Na kuna kasumba kwamba wanasema kwamba mahusiano ya wanachuo huwa hayadumu. Wewe blaza umewezaje ni mpaka umeweza kufunga harusi na mwanafunzi ambaye umesoma naye?
Mimi nadhani ni kuaminiana, kuaminiana, kuaminiana. Yani kila mtu awe huru kwa mwenzake. Nadhani tafika sehemu sahihi.
Safi. Brother, vipi kwako wewe?
Mi fresh bro, kwa sababu wanasema life is all about love. Kwa hiyo upendo ni sehemu ya maisha.
Yeah.
Ya, kwa hiyo imeniboost kiasi kwa siwezi nikasema moja kwa moja kwamba upendo wa mimi labda na girl wangu. Mimi nazungumzia upendo wa jumla. Yes, my brother zangu naona hawa ni familia zangu tangu chini yani naanza. Kwa hiyo ninapozungumzia upendo mimi nazungumzia kwa namna pana kidogo, focus katika nani. Kwa hiyo upendo pia umesababisha tumefika katika sehemu ambayo tumetarajia kama hivi. Hivyo tu bro.
Na neno moja la kuacha la kuwashukuru ambao wamewashika mkono, lakini wa kwanza kabisa ni Mungu, sio? Ni watu gani ambao mnaweza mkawashukuru sana na ambao wamekuwa na mwingine ameshasema mpenzi wake, ameshasema nini. Nataka tuwazungumze watu ambao kweli akisema unasema huyu aliweka gadi mpaka leo ameweza kusababisha nimeweza kufikia malengo yangu ya kumaliza na bado safari ya kimaisha inaendelea.
Kwa upande wangu mimi bro, siwezi nikasema mtu mmoja labda fulani, ila na generalize, yes, katika familia yangu, ila ni brothers zangu wote. Brothers zangu salute sana. Wamenipambania pakubwa mpaka nafika hapa, ni brothers zangu wote. Yeah, nimekuwa nao.
Brother, kwa upande wako?
Bwana, mimi kwa upande wangu shout out ziende kwa mama yangu kipenzi. Amepambana sana. Yaani yule ni mwanamke wa nguvu.
Brother.
Ah, bana, mimi shout out kubwa sana kwa baba yangu, the king himself. Yeah. Bi mkubwa. Yeah. Ila tusiwache wanangu ChatGPT.
Okay.
Ametusaidia sana. Yeah.
Ndio nilikuwa yani wewe umepita kwenye mawazo yangu. Nilikuwa nataka nisubiri mumtaje kwa sababu huyo ndo rafiki ambaye waga hawaangushi wanafunzi wote. Au sio brother?
Yeah bro, for sure.
Brother, hebu muelezee kidogo, muelezee kwa upande wako ChatGPT ambaye ameweza kukusaidia kwenye mambo fulani fulani.
Ai bana, huyu mwamba. Labda nikwambie tu brother, mimi nishakuwa kwamba kwenye UE brother, ChatGPT. Yeah. Ni mwamba anajua kila kitu yeye.
Okay.
Hajawahi feli. Anakuja lecture anatoa mtihani maswali haya mawili au anakuja na moja. Ile moja inakuja chuma, uelewi chochote. Ila ukimpa mwamba, azingui. Azingui. Umu kwenye leri. Anaweza akasema lecture kama alikuwa naye wakati atunga mtihani. Kwa hiyo brother ni jamaa, shout out kwake. Yeah.
Saluti sana kwa ChatGPT ambaye tunamfahamu kama AI, ambaye wanafunzi anahakikisha kwamba anatupatia nondo ambazo zimeshindikana. Au sio brothers? Ehe, na sasa tunatoka tunaingia gitaa kama tulivyoongea hapo awali. Brother, wewe na nyinyi huku, ikitokea leo kazi pap, tunaukabidhi kazi. Yaani haipo yani mshahara wako wa kulipwa yani wa mwisho kabisa ambaye bila mshahara umesifanyi kazi.
Bwana, mimi mshahara, unajua kuna viwango. Kuna viwango, yani serikali inafahamu viwango vya mtu kutokana na elimu yake na nini. Kwa hiyo mimi mshahara nitalipwa kutokana na elimu yangu. Kutokana na elimu yangu basi nitakula ambacho napaswa kula. Hivyo.
Sasa imetokea sasa tunakupa dili hapa.
Ndio.
Wanakuambia mezani, wanakuambia hey, unataka shilingi ngapi?
Milioni 1.
Umetisha sana. Brother, kwa upande wako ni namna gani?
Mi bro, yeah, yani mimi nitaweza kuzungumzia kwa upande tofauti tofauti. Kwa mfano ikitokea dili la career yangu mimi ambayo nimeisomea, ipo wazi, inategemea sasa dili hilo lipo kwenye private au government, lipo wazi yani. Kama kwenye serikali inaeleweka, sio kuelezea. Kama private ina maana Inabidi niangalie sasa hapo itanikizi mimi mahitaji yangu nayotaka. Kama itanikizi napita nayo, hata hiyo 100,000. Imradi inanikizi mimi napita nayo fresh. Lakini kama ikitokea deal lolote nje ya career yangu pia, imradi tu kwenye mambo yangu nayotaka ende naenda. Yaani haijalishi iwe shilingi ngapi bro. Imradi mimi kwenye mahitaji yangu naona kabisa nasukuma life. Mimi natembea popote. Lakini kuwe kuna benefit napata kwangu mimi kwenye huo mshahara. Yaani sio kama unanyonya kiasi hicho. Ni fresh.
Eh bana, hawa ni wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Eh bana, wameshare na sisi mambo kadha wa kadha tumejifunza, lakini mwamba huyu hapa tayari amekwisha kuoa bana. Mpenzi wake pia amesaidia kuweza kufika hapa alipoweza kufika. Eh bana, langu jina anaitwa Mwibrania Official, ndiye ambaye anakufungia ukurasa huu wa Student Connect. Bye bye, tukutane next time.